Sasa ndugu zangu, vile mnajua hii mambo imetokezea na kuna mtu yoyote amekuwa na mpango ya matanga hii, na vile mmekuja, mimi sasa mpango yote bado iko tena mwenzetu ambaye amefiliwa. Amesema hajaniambia chochote hata kuhusu vile tunachanga na safari namna gani. Ni kama kazi yote iko juu ya mpango yote iko juu ya sasa, vile amepanga na vile atamaliza, tunangojea na maybe naweza uliza swali kidogo mama, kama we mke mwenza uka unaweza
Mke mwenza wa nani? Ha? Mke mwenza wa nani?
wa marehemu?
Marehemu.
Yes.
Huyu mwanamke alikuja hapa akaniharibia ndoa yangu. Alafu sasa hizi mimi mnaniita hapa
Yes.
Instead of mimi nilikuwa ni mgonjwa.
nikusanyike na nyinyi nichange hela nimlipie hospital bill. Eh?
Sivyo mama, hata hatujasema sawa.
Mkamuulize Macho ni mkewe, si mke wangu.
Hatujasema hata mambo ya kuchanga, kwa maana hata hivyo mwenyewe hajatuambia tuchange, ni kuulizia tu tutafanyaje. Pengine kazini wake uko hapa, ndugu yake mdogo, unaweza kutuelezea jambo wewe kama kazini?
Ndio, mi naweza sema kitu kimoja ni kwamba mimi kama ndugu wake ama kazini yake ya kwanza nilimkataza asioe mke wa pili, kwa sababu shemeji yangu hapa alikuwa ametimiza kila kitu yenye familia ingetaka, lakini alikataa akaoa mke wa pili.
Ndio, ndio,
Mke wa pili amepotea na yeye, si saa hii tunaitwa tu tuchange. Hata familia hawajachanga, familia hawajafanya chochote, kila kitu wewe ndio unatuambia, Macho ndio akona mpangilio yoyote.
ni kweli, sijasema uongo, hata mimi hajaniambia chochote, mpangilio yote iko kwako,
Yes, sasa tumngoje tuone venye tutaendelea na matanga
itakuwa namna hiyo. Kuna lingine tunaweza fanya, si mwenye mzigo ni yake. Sasa akikuja ndio sisi pia tutajua tutaanzia wapi tumalizie wapi.
ama ni aje shemeji?
Shughulikia mzigo wake.
Asante, asante, asante ndugu zangu, mimi sina la kusema, neno ni hiyo tu. Mwakilishi wetu wa kanisa, hii sasa jambo ambalo limetokezea, kifo inaenda mpaka kwa mtu, na wewe kama mwakilishi wa kanisa unaweza kuwa na jambo la kutuambia ndugu yangu, karibu.
Basi kweli mambo yamempata Dan ambayo ni Arap Macho mwenzetu.
Yes, kabisa.
Arap Macho kwa kanisa ako na bidii, ni mzuri sana, lakini kanisa letu sasa aliruhusu mtu kuoa bibi wa pili. Tulimkataza akakataa. Jambo lingine, kanisa letu haliruhusu mtu kupelekwa kwa hospitali, na hata hospitali iko hapa tu, hospitali nzuri sana hii inatuhudumia.
Ile iko nyuma hapo hiyo.
Hii yeye amepeleka mwanamke kwa hospitali ya bei kali kabisa, ye mwenyewe atajisimamia. Sasa sisi upande wa kanisa, mi nimekuja tu, lakini kanisa letu aliruhusu mtu kuoa bibi wa pili. Kanisa letu aliruhusu mtu kupeleka mtu mwingine hospitali. Hata mwenyewe ukigonjeka, imani yako itakuponya.
Nimekupata,
Alipeleka mwanamke hospitali kwa nini?
nimekupata.
Sisi hatuko pamoja na yeye.
Asante mtumishi wa Mungu, nimekupata. Asante sana, asante sana. Sasa mambo ni hayo, tuachie, tungojee mwenyewe afike atuelezee mipango yake vile atakuwa amepanga. Sisi hatuna njia yoyote ambayo tutasaidia Macho. Asanteni wananchi, mko kuja kwenu, tena furaha, mimi nimefurahi kama vile jela, I'm very much happy.
Mandugu zangu, hata ndio huyo kazini yangu Macho anakuja.
Anakuja basi, kama anakuja ni vizuri, wache naye akuje sasa, ni atuelekee, atupe mwelekeo ndio tujue la kufanya. Asante sana.
Unakaa kwa hii kiti kama nani? Hebu amka. Mbona unakaa kwa kiti yangu?
Pole, pole sana, pole.
Pole, umekuja kunisaidia na nini?
Tangu hii matanga imeanza umenisaidia na nini? Hebu toka nje. Wakati nilikuita kwa mchango ulichanga? Na unafanya nini? Amka, amka. Mwangalie mwingine hapa.
Pole ndugu yangu, pole ndugu yangu.
Toka, nini toka, amka, ele? Bullshit. Na umekuja nini? Umekuja nini?
Kwa kanisa.
Kanisa ya nani hapa ni church? Amka bwana. Muangalie. Hamna adabu. Wakati nilikuwa na nini? Wakati nilikuwa na imagine nimekuwa na mgonjwa, wanataka 2 million. Eh? Hata kuna mtu alichanga.
Hakuna disco matanga na tumechanga.
Yaani ukuje matanga ati kudance. Kuna mtu yote hata alitoa shilingi. Kuna mtu hapa alichanga.
Si tumechanga ndo hizo pesa, si ndo hizo?
Mlichanga pesa ngapi? Hii hapa, hii ni pesa ngapi? Toka, hebu toka. Amka. Haya. Hata una aibu. Muangalie.
Ungebaki na mimi ungekufa. Ona sasa ulileta mwingine amekufa akaniacha. Na hivi nikuulize, So umefukuza kila mtu. Wewe siri yako unataka kuziki hiki kijike chako.
Wewe unaongeaje? Walinisaidia na nini?
Na kwanza mwili uko wapi?
Walinisaidia na nini?
Mwili uko wapi?
Kia, nilifungua WhatsApp group wakati mgonjwa alikuwa. Kuna mtu yote alinisaidia kuchanga hapa? Mimi nishazika.
Ah?
Nishazika.
Umezika peke yako?
Sasa shemeji, nilikuwa naonelea hivi.
Ah, ah.
Hakuna haja ya kukasirikia kila mtu, unafaa.
Kwani anazikwa tu hivi na ushaanza kushikwa mabega hapo.
Wewe hebu toka,
Lazima tukule kwa hii
Huyu nani?
toka, hebu mtoe.
matanga.
Wewe umetokea wapi?
Lazima tukule kwa hii matanga.
Unaongea hivyo kama nani?
Kimila na desturi,
Ulichanga?
Mlikuwa mshatolewa nje.
Ulichanga?
kimila na desturi tutachanga pesa kivyetu tukule. Hiyo pesa yako na bibi yako umezika.
Alafu
Endeni mkachange huko nje, mngechangia matanga.
Hakuna kimila na desturi lazima tule. Hiyo ni kitu ya
Jamani, Macho. Kwani huyu bibi alikuwa ni umbwa? Ndiye anakufa tu anasikwa, hata watu hatuwezi hata kachai peke yake.
lazima tukule hapa. Lazima tupike, hiyo ndio kitu.
Mawaji mateko majanali hapo.
bwana, toka, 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 toka kwangu, toka, toka, toka.
Hey, hey, Omera. Hey.
Toka, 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 toka.
Matek manadi hapo.
Toka, toka mzee, toka.
Hey, Omera.
Toka.
Hey.